Nataka nikuelekeze ni namna gani uume unasimama ili mwanaume aweze kushiriki tendo la ndoa. Kwanza, inatokea pale ambapo unakuwa una hisia za kushiriki tendo la ndoa, ambapo hii unaweza kuipata aidha kwa kugusa, kusikia, kuona ama kugusa, pale unakuwa umepata hisia ya kuweza kushiriki tendo la ndoa. Mbili, ubongo unashirikiana pamoja na mfumo wa uzazi wa mwanaume ili kuweza kusaidia uume kushiriki, uume kusimama, ambapo ubongo utatuma taarifa kupitia mishipa ya fahamu ambayo imeenda moja kwa moja kuzisikiza katika uume, ambapo tunaita pudendal nerves kwa kitaalamu. Lakini katika ule uume kuna misuli ambayo inaitwa corpuscles. Huu msuli ndio waga unakuwa kama vile una sponge kwa ndani, ambayo waga kwa kawaida inakuwa imetanuka. Ubongo ukituma taarifa, ile misuli inasinyaa kuruhusu damu iingie ndani ya ule msuli vizuri usimame. Sasa ule msuli ukijaa damu ukasimama vizuri, na uume wako unakuwa umesimama vizuri kwa ajili ya kushiriki tendo la ndoa. Endelea kufuatana na mimi katika vipindi, lakini kama una taarifa yoyote kuhusiana na uume kusimama,